Hitaji Rais William Ruto, nyinyi watu ya Meda, alikuwa hapo bila kuchelewa. Siku mlihitaji yeye kufanya mema, alikuwa hapo. Siku mlihitaji yeye kushikilia nyinyi, alikuwa hapo. Siku mlihitaji yeye amuinue, alikuwa hapo. Lakini siku yeye alikuwa kwa kona kabisa, alihitaji nyinyi, hamkuweko. Mlienda kwa wengine ambaye hawakuwa wamesimama na nyinyi. Sasa ndio hiyo maneno nimesikia mheshimiwa anaita fadhila. Fadhila. Sasa nyinyi, sijui Korani inasema nini, Biblia inasema mtu akikutendea mema pia umtendee nini? Sasa nyinyi ni watu ya Mungu. Waislamu ni watu wazuri. Huyu bosi yangu alitendea nyinyi mema. Kila siku mlimuita alifika. Nyinyi ilikuwaje? Kwani hamuna huruma? Waislamu, siku alihitaji nyinyi mkapiga kona. Sasa yeye hakulalamika kwangu, mimi ndio nimechunguza. Unajua mimi ni mtu ya kunusanusa maneno. Akaniambia hawa watu waambie ninawapenda, nitaendelea kuwapenda siku zangu zote kwa sababu wanatenda mambo ya Mungu. We'll look for investors to come and assist in Malindi, and we want to create a good environment for tourism. The Italian people loved Malindi, and they made the economy of this constituency thrive. They would fly directly from Milan to Malindi. We must create a good atmosphere for tourism to come back. Sisi upande wa usalama will do our part. The political leadership, you tone down politics so that we create an environment ya hao wazungu kuja hapa, watuachie dola, watuachie euro, watuachie ile kitu ingine wako nayo. So we'll work together. And I want to say these things like tourism, Mheshimiwa, hazina chama. We'll work with you because Malindi is part of Kenya. When tourists come to Malindi, they come with foreign currency. It is good for our economy as a country. So these are activities that we must support all the time. Na tutaendelea kuunga nyinyi mkono. Mambo ya usalama, Mheshimiwa, umesema upungufu ya magari ni kweli. Tulipata pia shida kwa sababu ya kuzoroteka kwa uchumi. Tuko na mpango katika ile program yetu ya leasing ya kukodisha magari ya kutumia polisi, kukodisha magari 1,000 hivi karibuni, na hiyo magari ikiwa tayari nitahakikisha hapa Malindi tumeongeza nyinyi magari, ndio hii maofisa wetu waweze kuzunguka na kushika doria na kupambana na mihadarati.